Tunahukumiana kwamba huyu anayesali hivi anakosea, huyu anayesali hivi hakosei. Issue sio kwamba anayesali hivi anakosea au anayesali hivi hakosei. Issue ni kwamba ukisali kwa sauti ya chini unasali nini? Ukisali kwa sauti ya juu unasali nini? Unalenga nini? Kwa sababu kama hakuna eneo lolote unalolenga, angalieni wanajeshi kwa mfano, tuchukulie wanajeshi wa Israeli wanapotaka kushambulia eneo, kuna maeneo huwa wanayatarget kabisa kwamba tukipiga hili eneo, tukipiga tu hili eneo, tutakuwa tumemaliza adui yetu. Kwa hiyo na shetani huwa anajua kabisa apige wapi. Akikukuta umesimama vizuri kiimani, anaweza akawapiga watoto wako. Akiona watoto wako na penyewe umesimama vizuri, anaweza akarudi akapiga uchumi wako. Akiona bado kwenye uchumi umesimama vizuri, anaweza akarudi akapiga ndoa yako. Akiona na huko umesimama vizuri, anaweza akarudi akapiga eneo lolote ambalo sasa akakupiga hata kwenye eneo la ugonjwa. Nini anachokitafuta? Anatafuta imani yako, kwamba na uhakika kabisa kwamba nikimpiga kwenye hili eneo atamkana Mungu wake. Kwa nini anafanya kimkakati? Yaani hawezi akakutesa tu bila kutengeneza mkakati. Anatafuta kwanza eneo ambalo ana uhakika kwamba akikupiga kwenye hilo eneo atakuwa amekuweza.